Kwa hakika hili limekuwa kero kubwa mno kwa viongozi wa BAKWATA kwamba kwa nini wanasunna wanatangaza mwezi kinyume cha tangazo ambalo lingetolewa na kiongozi wa BAKWATA.
Suala la kwamba watu fulani wameona mwezi wakautangaza, kwani ni nani aliye na mamlaka ya kuutangaza mwezi? Ni nani aliye na mamlaka ya kuutangaza mwezi ili watu wafunge au wafungue?
Ni kwamba pamoja na yote haya tulikwenda kufitiniwa serikalini zama za marehemu Dr. Omar Ali Juma, wakati alikuwa ni makamu wa rais wa jamhuri. Walikwenda wakatia fitna tena, hawa watu wa Tanga ndio walipeleka fitna. Wakati huo mufti wa BAKWATA ni Sheikh Hemedi bin Juma. Kwa hiyo walifanya mipango yao, wakamfikia Dr. Omar Juma, wakamjaza maneno kwamba hawa wanaleta farka, wataleta fujo, wataleta hivi hivi. Twajashtukia Dr. Omar maskini anatangaza kwamba marufuku kutangaza Idi kabla ya mufti. Ni mufti peke yake ndio ambaye anaruhusiwa kutangaza Idi.
Mtu yuko huko mahali fulani asema mimi nimeuona mwezi, atakiwa apeleke taarifa hizo kwa nani?
Tangu hapo tuliambiwa na mzee ruksa kula ng'ombe ruksa, kula nyoka ruksa, kula nguruwe ruksa. Sasa mbona twenda kinyume? Kwa kweli busara zake Mwenyezi Mungu amghofirie ni kwamba kaona do kweli itaniletea fitna kubwa sana. Kwa hiyo alichofanya akatoa maamuzi kuanzia sasa huru.
Soma vitabu vyote utaona hakuna mtu ameona mwezi katika vitabu vitabu vya kielimu, ima ni hadithi au akwali za wanawachuoni. Hakuna kwamba mtu aliuona mwezi kisha akapita mtaani akapiga mbiu atangaza kwamba mimi nimeuona mwezi, kesho fungeni. Huyu atakiwa aende kwa watu wanaohusika katika jambo, viongozi. Akifika ataeleza, ataulizwa, sawa, atahojiwa. Wale waliopewa mamlaka wakiridhika na ushahidi wake watatangaza, hawakuridhika wataukataa.
Gogoro lake anasema ni moja tu, mwenye mamlaka ya kutangaza mwezi ni mufti basi.
Sasa kwenye vitabu vya elimu vyaeleza, je, kama mtu kauona kweli alafu wale wenye mamlaka wakamkatalia, atafunga yeye au hatafunga? Simenielewa eh? Sasa sisi tuna jazba kweli, mwezi umeuona uko Turiani huko umeuona mwezi, sisi hatujauona, watangaza mimi nimeuona mwezi. Sasa mbona sasa mfungi au mbona mfungui? Wewe sio ulikuwa na mamlaka ya kutangaza mwezi, wewe kweli umeuona. Ile ninazungumza ile unasema la watu wa Morogoro, labda Allahumma ila wakiwa huyo alitangaza ana mamlaka, na kama ametangaza na ameuona na watu hawakukubali na yeye ana mamlaka, basi itakuwa hayo ni makosa. Itakuwa hao wanaosema hivyo hawafuati mwezi wa popote, wafuata mwezi wa Saudia hao. Kama kumetangazwa, umesikia mali mwezi nani kauona? Je, wamefuatilia ilikuwaje? Je, serikali yao iko makini katika kufuatilia swala la mwezi au hapana? Kuna haja ya kujiridhisha hivi. Mimi kuna baadhi ya taarifa ningezipata sizifanyii kazi. Mimi binafsi sifanyii kazi, na itikadi yangu la ibrata liikhtilafi almatali, lakini baadhi ya taarifa ningezipata sina imani nazo. Umenielewa? Kwa sababu hii ni jambo la ibada. Je, wanaotangaza au wanaoeleza ni watu wamesimama katika kusimamia jambo la ibada au ni taarifa tu za mitaani watu wazileta? Kwa hili jambo ni muhimu sana watu kulitazama, muhimu sana. Alafu pia mimi si mtangazaji wa mwezi mwandamo, kwa sababu pia ikifika wakati huo watu wengi sasa tutaka tujue, mimi nafunga simu sasa siku mbili nzima mpaka jambo lipite, sisemi kitu, sio kazi yangu mimi, sina mamlaka hayo. Sasa sisi tutayumba, hatujue twende msimamo upi, mtajua wenyewe. Mimi sina mamlaka ya kuwatangazia watu fungeni wala watu fungueni, sina mamlaka hayo. Taarifa itakayonibainikia kwamba hii ni taarifa sahihi, basi mimi nitaifanyia kazi. Simenielewa? Kwa hiyo sasa hivi katika wakati tuliokuwa nao, atakiwa mtu awe na ihtiyati katika mambo yake, katika kufanya swala la ibada, na awe na umakini katika kuliendea swala la ibada, wala usikuru.
Kweli utakwenda kuambia watu jamani, tunavyokwenda tusisikilize habari, tusitangaziane, ni kujidanganya kwake.
Kwa hiyo busara naisema mimi, kukaa ndio kutasaidia, lakini sisi hatutoacha.
Mimi ninavyoona ni hivyo kwamba si kila mtu ameona mwezi. Maana tulipata taarifa huko Songea kuna watu waliona. Sasa mimi nimeona, nyinyi mbona mkubali? Wewe una mamlaka ya kutangaza. Sasa mimi nimekwenda kwa shehe wa tarafa, sio shehe ameukataa. Basi baki nao wewe mwenyewe. Ndio sawa sawa hivyo. Na anayesema kwamba sawa sawa ni mtu kila mmoja ana mamlaka ya kutangaza, atuonyeshe kwenye vitabu masala yako wapi. Na mkiyaonyesha sisi tuko tayari kufuata kama ni dalili. La, hakuna dalili. Wallahi wewe utakiwa ubaki nayo mambo yako.